Karibu tena mtazamaji, tuko na Wambui ndani ya studio, Mary Wambui. Karibu tena. Ulikuwa umefika mahali ambapo unasema kwamba umerudi, bwana hayuko tena, baada ya kumwambia kwamba we ni mjamzito. Ikawaje maisha yakawaje?
Maisha ikawa mzito kabisa.
Hukumtafuta na wala hukumjua mume wako anatokea pande gani?
Hajawahi niambia ati natokea hapa. Yaani ni kama my mom, but najua my mom ni Nakuru.
Lakini kwa huu bwana hukujua familia yake?
Hakuna. Yaani ni venye saa mnapatananga na mtu mnajuana, mnapata watoto, lakini zaidi ya venye saa anakuachanisha tu. Juu hata sijui hata familia yao mimi.
Na sasa maisha yakoje?
Sasa maisha hata ni mzito kabisa juu niko na mtoto ako hapo 7. Hajawahi ingia shule.
Huyo first born sasa ana miaka 7.
Hajawahi ingia shule.
Ushaifikiria kwamba nirudi kwa ule mama ambaye mtoto wake ndio?
Sijawahi fikiria. Juu alinifukuza na alinionyesha madharau kabisa juu alinirushia nguo nje. Sasa sijawahi ati rudi na huko ati niangalie na huko ati nitarudi huko, hapana. Sasa naendanga sasa.
Hujaijiuliza mbona nisirudi, labda niongeleshe ule kijana at least amuone mtoto wake, ama ni kitu kigumu kwako?
Aki. Juu venye saa mama yake aliniambia ati sijui enda bado sijafika kuitwa shosho. Sasa hapo ndio saa niliudhika saa nikasema wacha ning'ang'ane na watoto wangu, nikatoka nikaenda. Sasa mzee wangu naye tukapatana na yeye tukapata watoto. Sasa si ndio huyo ameniacha nilikuwa na mimba ya miezi 3, akatoka akaenda pia yeye.
So unasikiaje Mary ukiona kwamba kila mtu ambaye alikuwa ndani ya maisha yako kwa wakati mmoja alitoweka tu bila kukwambia ni kwa nini ameenda?
Nasikianga vibaya sana. Baka najiulizanga baka kama nakuanga na laana kwangu kwa hii mamangu ameenda, babangu ameenda, si ndio huyo mzee ameenda. Najiulizanga sana. Mbona sasa naendanga naachwa na wazazi, mzee? Hiyo ni kitu najiulizanga sana. Baka nafika pahali baka naona wamama saa zingine ati wamama naonanga kwa nini saa Happy Mother's Day. Nasemanga Happy Mother's Day pole bora tu mamangu afikiwe hata kama sijui pali yako.
Kwa hivyo si ati unamlaumu kwa nini alikuacha?
Simlaumu.
Mama alikuwa anaitwaje? Labda kwa yule ambaye anatutazama huenda akawa anamfahamu. Una kumbukumbu yoyote ya mama yako?
Kitu yenye mimi naweza sema mamangu nampenda kabisa hata kama alienda akaniacha. Hata akiweza kuja saa hii hapa ajue mimi tu ni mimi mtoto wake tu na nampenda kabisa. Hata kama alienda akaniacha bado tu nampenda.
Unamkumbuka jina, unakumbuka venye mlikuwa mkiishi?
Tulikuwa tunaishi poa juu mama alikuwa anaamka ananitayarisha poa, ananizindikisha lunch, namuona akiniletea lunch. Sasa venye alienda mimi hata si wa leo hii, hata siwezi hata kuja pata, siwezi kukuambia ndiye huyu.
Lakini unajua kuna wale wakikaa kwa familia, unasema mama akija, labda kuna shangazi anakuja, dadake mama, mamake mama. Hakuwa na watu kama hao wakija?
Sasa wenye saa nilikuwa najua ni maniba wake, saa walikuwa naenda kutembea na wao. Saa maniba wa mama saa huko. Sasa ndio saa nilikuwa naenda, juu huyu mmoja alinibeba akaenda akanipeleka nikakula lunch. Huyu mwingine saa ndiye alikuja akaniandika midi nikaangalia mtoto wake. Sasa hapo saa venye saa niliandikwa midi nini mbili. Sasa venye saa ndipo saa nilienda saa nikajisort saa nikaanza saa kung'ang'ana na maisha yangu.
Na labda unamkumbuka anatokea wapi, jina lake?
Jina yake mamu anatoka Nakuru.
Anaitwa nani?
Anaitwa jina inaendanga saa zingine inasahau.
Huko unamuita jina, unamuita tu mama.
Mam. Hata saa hii akiweza kuja hapa mimi najua ni mam.
Ukiwa na miaka 10 unaweza kuwa umfahamu jina la mama kabisa? Hukusikia watu wakimuita jina? Hukuwahi kusikia majirani wakimuita jina lake? Walikuwa wanamuita vipi?
Alikuwa anamuita mama nini, Mama Wambui.
Mama Wambui bila jina.
Ama Mama Mary.
Ambayo ni wewe. Au kuwa na ndugu mwingine? Ni wewe tu. Uliwachwa ukiwa na miaka mingapi? 10.
Yeah. Lakini saa hizo hata shule sikukuwa ati najua kusoma.
Lakini ukiwa shule unaandika Mary Wambui alafu na jina la baba. Ulikuwa unaandika jina lingine la baba? Ulikuwa unaandika tu Mary Wambui.
Mary Wambui. Na hiyo tu ndio najua kuandika.
Na kitambulisho, cheti cha kuzaliwa na birth certificate uko nayo?
Mary Wambui. Mary Wambui.
Okay. Na mbali na hayo, sasa unajishughulisha na nini?
Sai.
Maisha yako yakoje ukiamka asubuhi? Na kwa hivi sasa una bwana, una wazazi, una wewe na watoto wako, maisha yako yakoje?
Sai maisha yangu ni ngumu juu sai nikiamka kazi yangu tu ni kuhustle. Naamka naenda naosha choo, naosha club, hivyo sasa. Baadaye naweza tafuta saa 150. Hiyo 150 saa ndio inakuliwa na watoto wangu.
Na una kumbukumbu yoyote ya mama wewe mwenyewe? Una kumbukumbu, unakumbuka nini kwa mamako?
Sasa venye saa hivyo saa tulikuwa saa tunakaa hapo akipika. Mamangu alikuwa ananipenda kabisa. Sijui venye kulienda akaniacha.
Na kumbukumbu yoyote ya baba?
Sijui. Baba sasa ni venye saa kukunywa na kuja na chapa mama. Hiyo tu ndio ninakumbuka juu hata kutoka. Hata kuko na siku ingine alipatanga mamangu hapo akipika kagonga sufuria teke. Mamangu akaniambia, akanishika mkono. Nyumba yetu ilikuwa na karoom kadogo, tukaenda tukajifungia huko. Sasa babangu alikuanga mbaya kabisa kwa mama. Juu hata saa zenye mama alienda hakunitriti vizuri.
Je, unahisi kwamba unahitaji, kuna wakati unahitaji kwamba unafeel kwamba unahitaji mapenzi, unahisi kwamba unakosa mapenzi?
Sana. Juu saa hii nimekosa mom, dad. Sasa hata saa hii mwanamke, hata mwanaume mwenye hata anaweza nikatia, mimi sitakangi stori za wanaume. Mimi sitakangi. Juu walienda juu hata naonanga hata huyu tukitapendana na yeye ataenda niache kama mamangu ama mzee wangu aende aniachanishe. Sasa naonanga watoto wangu sasa ndio familia yangu sasa.
Na watoto wakati mwingine wanakuuliza, mama, mbona uko peke yako?
Kwanzia kwa kakubwa kananiulizanga kwani mam dadi alienda wapi? Na si tulihama na huko chini. Sasa atakuja, nikamwambia akikuja ataelezewa na watu, atakuja mpaka hapa. Unaona saa zingine anasema anatoka anaenda. Nika kijana kakubwa. Juu saa zingine hata kuko na baba mwingine hapo neighbor. Anakujanga baka wanamuitanga baba. Saa zingine baka kuko na siku alikuwa amemwambia unajua babangu alitoka akaenda baka wa leo hii hajawahi kuja. Namwambia
Hiyo ni miaka mingapi sasa?
huyo mtoto
Baba tangu aende ni miaka mingapi sasa?
akona sasa saa hii akona babangu mzee, baba mtoto saa hii akona mwaka na miezi 7 hajawahi rudi.
Baba mtoto.
Sasa wanaenda na aka kadogo.
Kesi yako itakuwa ngumu. Kuna mmoja hapa anauliza, inakuwaje Mary hauwezi kukumbuka jina la mama?
Jina ya mam, lakini hii ya kwanza hii anaitwa
Inakuja ikitoka. Kwa nini? Ni kwamba kila kitu ulifuta katika maisha yako, ukasema kwamba sasa ufocus na wewe na watoto wako.
Yeah.
Maanake inakuwa vigumu kwa mtu.
Juu hata watoto wangu hakuna mwenye nimeita ati unaweza sema huyu ni babangu, huyu ni mamangu. Hakuna ati mwenye ati sasa ni majina venye sasa unaweza okota na huko naita mtoto sasa.
Sasa unajua itakuwa vigumu sana kwa wewe kuweza kumfahamu mama kama hatuwezi jua jina kabisa na mahali anapotokea. Uliambiwa mama anatokea wapi?
Nakuru.
Nakuru. Lakini jina ndo ukumbuki.
Lakini Nakuru nakumbuka sana Nakuru.
Uliambiwa tu mama ni wa Nakuru. Na baba anaitwaje?
Baba anaitwa Mike.
Mike. Ndo alikuwa baba yako. Ulikuwa unakumbuka tu jina la Mike? Maanake hakuwa akiitwa baba Wambui.
Alikuwa anaitwa baba nani, Baba Wambui ama Baba Meli. Sana sana ni Baba Meli.
Ni vigumu kwa nyinyi labda upande wa nyumbani kuita majina ya mzee, kuita majina ya mama, ndiposa inakuwa ngumu sana kwa kukumbuka majina kama haya.
Sasa saa hii hata mzee, saa hii hata kenye sana nakumbuka ya mzee, saa hii ukiweza niuliza, siwezi kukuambia ati venye ati tulikuwa tunakaa vizuri kabisa, lakini siku yenye aliachanisha sana, ona mamangu aliniacha baba, mam. Venye sasa nakuanga nimeweka akili yangu ni watoto wangu tu. Na ile kazi sasa yenye saa mi nafanya. Jua asubuhi nikiamka najua watoto wangu, niamke niende, niwatafutie, by saa 7 nikuje niwaangalie, alafu tufuafue nguo hapo kidogo, alafu tunalala. Masaa zingine saa jioni naenda kuokota pesa. Hata unaweza pata hata mtu umemwosha umwambie akwambie kujia kesho. Na siwezi ati mwambie ati oh juu story mingi, hapana, mimi natoka naenda. Naenda naambia mama mwingine hapo, namwambia hebu nipatie unga tutalipa kesho. Hivyo sasa ndio life yangu sasa.
Mary, unahisi kwamba unahitaji sana usaidizi?
Sana. Juu watoto wangu, mtoto huyo wangu mdogo mkubwa hayuko shule, mwingine anaingia shule. Na bado maisha yaka kadogo. Na palipo sana naishi ni kupewa nimepewa. Sasa nimeambiwa hii mwezi sasa nihame juu nyumba inataka kutengenezwa.
Unaishi wapi?
Naishi pahali kunaitwa Kware.
Ni wapi huko?
Ka huko side ya Kiambu.
Okay. So ni usaidizi wa aina gani?
Hata kama ni kusomesha watoto na at least nipate kazi, niache kuoshaosha club.
Umeshajaribu kupeleka watoto labda kwa shule? Maanake kuna shule pia saizi, kuna shule ziko za bure. Umejaribu kuwapeleka katika?
Nikaambiwa sasa mtoto anatakikanga na uniform. Naweza chukuliwa lakini uniform hakuna. Sasa na hii 150 nagaanisha ni wa chakula ndio ati uniform. Anamwambia tu tutatafuta tu. Sasa hata kuko na mwingine aliniambianga, nikakachukua nikapeleka na nguo za shule. Mwalimu aliniambia hapana. Kama unataka mtoto asome ukuje na uniform. Hiyo ingine sasa tutaendelea sana nayo. Kutoka hiyo siku sijawahi mpeleka tena. Sasa wanakanga sasa hata sasa nimemwacha na watoto wao.
Naam, so dakta mtazamaji, naarifa kwamba tunapumzika kidogo na baada ya muda usio mrefu tutarudi naye Wambui ndani ya studio, na pia vile vile usisahau kwamba tunaye DJ ndani ya studio siku hii ya leo, atatujuza mawili matatu. Usiende mbali.